Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM unayeendelea kufuatilia matangazo haya. Nikukaribishe katika kipindi cha Taifa Imara ambako tutakuwa tukitafakari neno la Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo ni kuase uchukue Biblia yako, daftari yako pamoja na kalamu yako ili tutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Na anayekuletea mafundisho haya ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lark. Karibu tutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupatia tena ili kukaa miguuni pako, kujifunza maandiko yako, kufahamu siri zako, ili tupate uwezesho wa kutusaidia maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, tawala fikra na fahamu zetu, tuweze kuelewa maandiko. Tunafunga roho zozote za kutafsiri neno la Mungu kinyume, roho zozote za mpinga Kristo, roho zozote za upotoshaji zinazoachiliwa kinyume na neno lako. Tunazifunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani, huna mamlaka juu ya fikra na fahamu za wasikilizaji hawa. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana uko pamoja na sisi. Amen. Leo tunaangalia na tutajifunza kanuni nyingine ya ulimwengu wa roho, namna ambavyo Yesu anatenda kazi, Roho Mtakatifu anatenda kazi, namna ambavyo Mungu Baba anatenda kazi. Na Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake hata yodi moja haitapunguka. Sasa nataka tukatafakari maneno ya Mungu kutokea kwenye kitabu cha mwandishi Marko, Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 21. Lakini pia habari hii tutaisoma pia katika mwandishi Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 40. Sasa nataka tuanze kusoma kidogo, tutakuwa tunasoma huku na tunarudi huku, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwandishi Marko aliandika, mwandishi Luka hakuandika, na kuna vitu Luka aliviandika, mwandishi Marko hakuandika, ijapokuwa wanazungumzia habari moja. Sasa naomba upate utulivu ili twende polepole katika kutafakari maneno haya mazuri ya Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Luka sura ya 8 mstari wa 40, tusomee pale.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha.
Kuna mahali Yesu alikuwepo na wasomaji wa Biblia wanaifahamu habari hiyo vizuri. Kuna mahali Yesu ametokea kwenye pwani ya Wagerasi kule. Kuna mtu ametoka kumfungua. Mwandishi mwingine ameandika ni mtu mmoja, mahali pengine wameandika ni watu wawili. Yesu ametoka kufanya huduma fulani pwani ya Wagerasi, akiwa amevuka ng'ambo amekuja. Maandiko yanasema mkutano mkubwa ulikuwa ukimngojea kwa furaha. Manake tayari neno mwanzoni linaanza kutufundisha hali ya kiroho au hali ambayo mioyo yetu inapaswa kuwa wakati wote tunapolisubiria kulipokea neno la Mungu. Iwe ni kanisani unasubiria yule aliyeandaliwa kuachilia ujumbe, hali ambayo roho yako inapaswa kuwa wakati wote. Unapaswa kulingojea neno au unapaswa kumngojea Yesu ambaye ni neno ukiwa katika hali ya furaha. Rudia tena pale.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha.
Neno aitwaye Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha. Ehe.
Maana walikuwa wakimngojea wote.
Wote, hakuna hata mmoja aliyekuwa amebaki. Mkutano wote walikuwa wakimngojea Yesu kwa furaha. Ehe.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo.
Katikati ya furaha na shangwe akaja mtu mmoja, tena sio mtu mdogo, mtu mwenye cheo. Ehe.
Jina lake Yairo.
Jina lake anaitwa Yairo. Ehe.
Naye ni mtu mkuu wa sinagogi.
Huyu ni mtu mkuu kwenye kanisa lao, ana cheo fulani, ni mkuu wa sinagogi, sijui ni mzee wa kanisa, ana cheo fulani ndani ya kanisa lake, ndani ya huduma anayofanyia kazi, ana cheo. Ehe.
Akaanguka miguuni pa Yesu.
Angalia kiwango cha unyenyekevu, mahali ambapo anajua nina uwezo wa kuupata msaada wangu. Hajaonyesha hali ya kujitutumua, Ya kwamba yeye ni mkubwa. Ni kweli kanisani kwao ana cheo, lakini hapa sasa yuko mbele ya Yesu, cheo kimekaa pembeni. Amekuja, msaada wake ameufuata kwenye neno, na kweli leo amemkuta neno akiwepo mahali fulani. Moyo wake umepasuka miguuni pa Yesu, akaanguka miguuni pa Yesu. Kuna kitu anakihitaji. Endelea.
Akamsihi aingie nyumbani kwake.
Oh.
Kwa kuwa binti yake yu katika kufa.
Biblia imeweka vizuri, ni binti yake yuko katika hali ya kufa, ni binti yake. Rabi, ni binti yangu ana shida. Kuna shida nyumbani. Yesu, kuna shida nyumbani. Binti yangu hawezi, yuko katika hali ya kufa. Katika utu uzima nilionao, nimeshuhudia wengi wanapokuwa katika hali kama hii. Sijawahi kuona ambaye ameumwa namna hii, amepitia hali kama anayopitia binti yangu, akarudi kuwa mzima. Na mimi kama baba yake, ijapokuwa ni mtu mwenye mamlaka, ila naona sina cha kuweza kumsaidia. Ehe, endelea.
Ambaye ni mwana pekee. Umri wake amepata miaka 12.
Oh, ni binti wa pekee na miaka alionayo kwa sasa ni miaka 12 tu Yesu. Sasa hebu tuisome kwenye Marko pale. Kwenye Marko ni Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 21.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo, katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano.
Yes.
Naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi. Ni habari ile ile. Ehe.
Jina lake Yairo.
Jina lake Yairo.
Hata alipomuona akaanguka miguuni pake.
Oh, Yairo alipomuona Yesu, nimekwambia akaanguka miguuni kwake. Ehe.
Akamsihi sana akisema,
Haya anayoyasema hapa Marko alifanikiwa kuyasikia, Luka hakuyaandika, ndio maana tumekuja huku. Akaanguka miguuni pa Yesu, anasemaje?
binti yangu mdogo yu katika kufa,
Binti yangu mdogo. Kule ameandika ana miaka 12 tu, ni binti mdogo. Ehe.
na kuomba uje uweke mkono wako juu yake.
Oh, Bwana Yesu, kuna sehemu yako ninayoihitaji, na sehemu ninayoihitaji kutoka kwako, ninahitaji mkono wako. Ninahitaji uje uweke mkono wako juu ya binti yangu. Kama ni kumgusa, mimi nimemgusa kwa mikono yangu mara nyingi toka amezaliwa, ila nimesikia habari huku na huko zikizungumza habari ya mguso wako. Wale unaowagusa hakuna anayebaki kama alivyo. Una mguso wa kipekee. Ndio maana leo nimeanguka miguuni pako. Oh Mungu wangu, nimeanguka miguuni pako. Nimesikia habari zako, hakuna unayemgusa akaondoka akiwa hivyo hivyo. Miaka 12 binti yangu amekuwa akiishi kutokana na miguso mingine ambao wazazi wake tumekuwa tukimgusa, tukimbeba. Lakini najua binti yangu kuanzia miaka 12 kuendelea mbele, natamani aanze kuishi kwa kupitia mguso wako, aanze mwanzo mpya na mguso wako. Sasa huyu ni binti yake, ndio maana ameweka vizuri, ni binti yangu wa pekee. Ila kwako inawezekana ikawa ni kazi, inawezekana ikawa ni biashara, inawezekana ikawa ni ndoa, inawezekana ikawa ni mahusiano, chochote. Ila kwa huyu baba amekuwa wazi, amesema kuna hiki na kiona kwenye maisha yangu kiko katika hali ya kufa. Hakijafa bado, ila kipo katika hali ya kufa, kinaelekea kufa. Yesu, nikitathmini biashara inavyoendelea, hii inaenda kufa. Sijawahi kuona mtu akitoka kwenye madeni ya staili hii. Nahitaji mguso wako. Ndugu msikilizaji, binadamu wanaweza wakawa wana miguso mingi, na huyu baba alikuwa anajua hivyo. Angeweza kumpeleka mtoto wake kwa matabibu. Anajua matabibu na wenyewe wana mguso wao, ndo wataalamu kwenye kipengele hicho cha magonjwa na afya. Lakini ameshaona hata watu wakienda kwa hao matabibu bado kuna mguso umepelea. Sasa amesikia habari za mtu ambaye ana mguso wa kipekee. Ukiupata mguso wake, maisha yako yanabadilika kuanzia hapo. Na Yesu wala hamuulizi mbona dini yako haikusaidii. Wewe si mzee wa kanisa, mbona dini yako haikusaidii? Yesu haulizi hayo maswali. Haulizi mbona mchungaji wako hakusaidii. Sasa leo amekuja moja kwa moja kwa Yesu.
Na nia na kiu yangu, wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Taifa Imara, ni kukuunganisha zaidi na Yesu muumbaji wako. Ujue mahali pa kuyapiga magoti yako, mahali pa kutoa machozi yako, mtu wa kumsihi ayaguse mambo yako. Ukiwa umeweka cheo chako pembeni, ukiwa umeweka ustaarabu wako pembeni, ukiwa umeweka uongozi wako wa kifamilia, sijui ni baba wa familia, umeweka pembeni, lakini unaweza kujipasua kabisa mbele za Yesu, ukaanguka, ukamsihi, Bwana, gusa uchumi wa familia yangu. Mke na watoto hawajajua, ndugu zangu bado hawajajua, lakini mimi nikitazama naona uchumi wangu unaumwa, uko kwenye hali ya kufa. Wengine bado hawajaona, lakini nikitazama haya mahusiano, nikiangalia hii ndoa, Yesu ipo katika hali ya kufa. Na ameanguka miguuni pa Yesu, anamwambia Bwana, nakusihi uje umguse binti yangu, uje uguse ndoa yangu, uje tu ufike pale kwenye frame ya biashara yangu, naomba ufanye kitu, na kitu ninachokihitaji ni mguso wako. Gusa duka langu, mikono yako iguse kazi za mikono yangu. Hicho ndicho anachomsihi Yesu akiwa ameanguka kwenye miguu yake.
Na kuomba uje uweke mkono wako juu yake, apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye.
Unaona, Yesu akaacha kila kitu. Yesu akaacha kila kitu alichokuwa akikifanya. Ya kwamba umesema duka lako lina shida, liko katika hali ya kufa. Hayo ndo mambo yangu mimi kama Yesu. Mimi ni mponyaji wa vitu vinavyotaka kufa. Mimi ni mtu wa kufufua vitu vilivyokufa. Duka lako linataka kufa, Yesu akaacha vyote. Ni kazi yako inataka kufa, Yesu akaacha vyote. Hajamuuliza chochote, akaacha vyote alivyokuwa anavifanya. Hajamwambia mbona connection ulizonazo hazikusaidii, hajamwambia hayo. Mbona watumishi wenzako hawakusaidii, hajamwambia hayo. Kuhani amemwambia tu, Bwana Yesu, ninakusihi uje nyumbani kwangu, binti yangu ni mgonjwa, hawezi, yuko karibia na kufa, na ana miaka 12 tu, naomba uje umguse. Maandiko yanasema akaenda pamoja naye. Yesu akaacha kila kitu, akaanza kufuatana na huyu baba. Akaenda pamoja naye.
Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa.
Mkutano mkuu na wenyewe ukaanza kumfuata Yesu, huku wanamsonga-songa. Sasa Yesu yuko na kuhani Yeiro, wanaelekea nyumbani kwa Yeiro. Yesu hajakataa, safari imeanza na mkutano ukaanza kumsonga, wanamfuata.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12.
Kuna kitu kikaingia ndani ya hii safari. Yesu yuko tayari, anaelekea kwa Yeiro. Yuko tayari, yupo njiani, anakuja kwako, nyumbani kwako, kwenye duka lako. Anakuja, lakini akiwa katikati ya safari kuna kitu kinaingilia hapa. Anakuja mwanamke mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12. Soma tena pale.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12.
Sijui kama unaelewa lugha ya Biblia vizuri. Unaona, huyu mzee Yeiro anamwambia Yesu, yeye ana binti yake. Binti yake nyumbani ana miaka 12 na kwa sasa anaumwa, hawezi. Naomba uje umguse. Na Yesu wakati yuko njiani kuelekea kumgusa huyu binti mwenye miaka 12 ili apate kupona, hapa anakuja mwanamke. Huyu mwanamke hana miaka 12 kwa umri, ila jaribu analopitia ni jaribu lenye miaka 12. Amekuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12. Natamani tungekuwa na muda, tungekaa hapo muda mrefu sana. Hebu hiyo sentensi kama unaweza, ni mstari wa 25. Kama unaweza, hebu usome kwenye Biblia ya Kiingereza tuone kitu fulani.
And a certain woman which had an issue of blood.
Amen. Nilikuwa nataka uone hilo neno, issue of blood. Huyu ni mwanamke mwenye tatizo la damu. Biblia ya Kiingereza inasema ni mwanamke mwenye issue of blood. Ana shida kwenye damu, damu yake ina shida.
Madaktari wanaweza wakaelewa hili jambo vizuri, kwa sababu haianzi tu kwenye kutokwa na damu bila kukoma. Inaanzia kwenye damu, mfumo wa damu ndani ya mwili. Kuna kitu ndani ya damu kinapokosekana kinafanya damu hazikatiki. Iwe ni mtu amejijeruhi, damu ikianza kuvuja haikatiki. Sasa kama ni mwanamke ndo amefika kwenye siku zake namna hii, damu inakuwa haikatiki. Lakini tatizo haliko kwenye kutokukatika kwa damu, tatizo liko ndani ya damu. Na Biblia ya Kiingereza ndo imeweka vizuri, ni issue, ni shida iko ndani ya damu, umaskini ulio ndani ya damu, ugonjwa fulani, lakini ni ugonjwa uko ndani ya damu. Ni mambo ya kurithi haya ndani ya damu, ni issue of blood. Changamoto iko kwenye damu. Mwanamke mwenye changamoto ya damu muda wa miaka 12, ambayo sasa matokeo yake anapofika kwenye siku zile za kawaida za mwanamke, damu yake inatoka pasipo kukoma. Muda wa miaka 12 amekuwa akitembea kwenye hili jaribu. Endelea kwa Kiswahili pale. Nilitaka uone tu issue of blood. Mtu anaweza akapitia mambo mengi ambayo sio mazuri kama ambayo unayapitia yamkini, lakini changamoto haiko kwenye hayo unayoyaona yanatokea sasa. Changamoto iko kwenye damu, ni jambo la damu, issue of blood.
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi.
Oh, matabibu wengi wamekuwa wakimuhudumia huyu mama. Amehudumiwa na matabibu wengi, lakini
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo.
Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
kusimfae hata kidogo,
kusimfae hata kidogo,
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Oh my God. Ameenda kwa wale ambao wanajulikana kama wataalamu waliobobea kwenye sekta hiyo ya masuala ya kiafya. Ameenda kwa matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyake vyote, kusimfae kitu. Bora ingeishia hapo. Maandiko yanasema lakini hali yake ikaendelea kuwa mbaya.
Aliposikia habari za Yesu.
Na yeye aliposikia habari za Yesu, kama Yeiro alivyosikia habari za Yesu, akaja akamsihi Yesu aende akamguse binti yake. Huyu mwanamke na yeye amesikia habari za Yesu.
Alipita katika mkutano kwa nyuma.
Aliposikia habari za Yesu, akapita kwenye mkutano kwa nyuma.
Akaligusa vazi lake.
Akaligusa vazi la Yesu.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Nikiyagusa, nikifanikiwa, mwili wake wanaweza wakauficha uficha nisiweze kuugusa. Sihitaji hata kuugusa mwili wake. Oh, sijui kama unaona imani ya huyu mama. Sihitaji kuugusa hata mwili wa Yesu kwa sababu watanizuia kuugusa mwili wake. Nikifanikiwa kuyagusa mavazi yake tu, kuna neno tu, nikifanikiwa kuyagusa mavazi yake tu nitapona. Haya ndiyo aliyokuwa akiyasema moyoni mwake. Oh my God. Nisikilize mtu wa Mungu tunapoelekea kumaliza, kwa sababu bado hatujafika nyumbani kwa Yeiro, ni katikati ya safari. Ila angalia kitu kilichotokea hapa. Ni watu wawili wote wameenda kwa Yesu. Yeiro ameenda kwa Yesu ili Yesu akamguse binti yake. Kuna mama mwingine na yeye amesikia habari za Yesu. Yeye hataki Yesu amguse. Yeye amekuja ili amguse Yesu, kwa sababu alisema moyoni mwake, nikigusa mavazi, nikigusa mavazi, vazi lake tu nikifanikiwa kuligusa, nikifanikiwa kugusa kilichomgusa Yesu, nimemgusa Yesu. Kwa sababu najua mavazi yameshikamana na mwili wa Yesu. Sina haja ya kuugusa mwili wa Yesu. Nikifanikiwa kugusa kilichogusa mwili wa Yesu, nimemgusa Yesu. Utaona maeneo kadhaa maandiko yanazungumza Mungu ni baba wa yatima. Maana yake unapomgusa yatima hauna haja ya kumgusa Mungu. Ukimgusa yatima umegusa kilichomgusa Mungu, na kwa maana hiyo umemgusa Mungu. Ukimgusa mjane umemgusa Mungu. Unapowagusa watumishi wake umemgusa Mungu. Yaani ni habari ya wewe kutafuta kilichomgusa Mungu ukakigusa. Huyu mama alikuwa anajua kanuni hiyo. Nikifanikiwa kugusa kilichomgusa Mungu, nimemgusa Mungu tayari. Na akasema nikiagusa mavazi yake tu. Ukija kusoma kwa Luka utaona hata Yesu wakati anatafuta, kwa sababu tunaifahamu hii habari vizuri. Yesu alikuja kugeuka akasema, nani amegusa vazi langu?
Sasa nataka tubaki na hii kwa Jumamosi hii. Natamani tubaki na jambo hili ya kwamba wiki hii ukawe na majaribio ya kutafuta vitu vilivyomgusa Yesu uviguse. Saidia yatima, saidia asiyejiweza, saidia mtumishi wa Mungu. Yaani ile umetambua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, msaidie. Mguse kabisa na msaada wa kimwili, mguse kimwili. Huyu mama unaona amegusa kitu cha kimwili, amegusa vazi la Yesu, amegusa kilichomgusa Yesu. Okay, endelea mbele kidogo. Baada ya kugusa vazi la Yesu,
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka.
Alipofanikiwa kugusa kilichomgusa Yesu, ghafla chemichemi ya damu yake ikakatika. Alipofanikiwa kugusa kinachomgusa Yesu. Pengine unapopitia mtumishi hauhitaji maombi mengi. Msikilizaji mpendwa, hapo unapopita ninakwambia kabisa katika Roho Mtakatifu, yamkini hauhitaji maombi mengi, unahitaji ufanye kitu cha kimwili. Tafuta kugusa kilichomgusa Yesu. Nini kimemgusa Yesu? Mahali pengine Yesu anasema atakayewapokea ninyi amenipokea mimi. Manake unapowapokea watumishi wa Mungu umempokea Yesu. Paulo alikuwa hajui hili, yeye akawa anawaua wanafunzi wa Yesu. Lakini ukifuatilia habari yake utagundua siku Yesu alipomtokea Paulo akiwa anaelekea kwenda kuwatesa na kuwaua wanafunzi wa Yesu, Yesu anamwambia Paulo, kwa nini unaniudhi? Sio kwa nini unawaudhi watumishi wangu, kwa nini unaniudhi? Manake Paulo alikuwa anagusa vitu vilivyomgusa Yesu, na kwa sababu hiyo alikuwa anamgusa Yesu kwa 100%. Sasa wiki hii na kuacha na jambo hilo. Umekuwa ni mtu wa maombi mengi sana, wewe unayenisikiliza. Inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mtumishi wa Mungu kwa namna Mungu alivyokuita, lakini ikiwa unaisikia sauti hii, hili jambo ni la kwako. Kuna kitu cha kimwili Roho Mtakatifu anakuasa, umekisahau, nenda kakifanye. Anza kugusa yatima kwenye huduma yako. Anza kuhudumia wajane. Anza kuhudumia wasiojiweza. Rudisha zile huduma za kuwatembelea watu magerezani, kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Rudisha hizo huduma, kwa sababu maandiko yanatuambia mahali fulani, siku za mwisho kuna ambao tutamfuata Yesu tukiwa na hali ya kuonyesha ya kwamba Yesu, kama tungekuona kimwili tungekuja, tungekufanyia hivi na hivi na hivi. Yesu anazungumza, anasema, nilikuwa gerezani hamkuja kunitazama, nilikuwa hospitalini hamkuja, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunipa mavazi. Oh, tafuta kilichomgusa Yesu ukakiguse. Jaribu lako ni jepesi. Mama, pito la miaka 12 limeisha kwa namna hiyo, kwa kugusa kilichomgusa Yesu, kugusa vazi lililomgusa Yesu, akawa amemgusa Yesu 100%. Tafuta kinachomgusa Yesu ukiguse. Wiki hii inavyoanza, kuanzia leo hii ya Jumamosi, kesho Jumapili ni siku nzuri, ibada zinaendelea. Tafuta eneo linalomgusa Yesu, liguse. Kuna vijana wanatumika kanisani kwako hapo kwa uaminifu. Kuna watu wanatumika kwenye huduma yako kwa uaminifu. Nazungumza na mtumishi wa Mungu hapa. Kuna watu wanatumika chini yako kwa uaminifu. Tafuta kuwagusa hao watu. Nakwambia mtumishi wa Mungu, huduma yako itaenda viwango vingine kabisa. Hao watu wameugusa moyo wa Mungu. Neno la Mungu linasema kuna viungo vinaonekana vidhaifu katika kanisa la Bwana, lakini ndivyo viungo vyenye nguvu. Hao wamama, hao mabinti, hao watu wanaokusaidia kufuta viti kwenye hilo kanisa, kwenye hiyo huduma aliyokupa Mungu, fanya kitu kwao, furahisha mioyo yao, utakuwa umeufurahisha moyo wa Bwana. Wewe ambaye unaona biashara yako mbona kumekuwa na hali kama zinaelekea biashara inataka kufa, mashelfu yamebaki wazi kwenye duka lako, kwenye biashara, ninakwambia maneno haya katika Roho Mtakatifu. Tafuta kitu kinachomgusa Yesu ukakiguse kwenye wiki hii, kuanzia wakati huu Jumapili kesho mpaka Jumamosi tutakapokutana. Fanya jambo la kimwili, hudumia mtu unayemuona ni muhitaji, muhudumie. Fanya kama kwa Bwana, utashangaa utakavyovuka kwa wepesi. Umekuwa na maombi mengi, ila umekuwa na matendo machache. Fanya ili tendo la imani. Ni Mungu atakuongoza kutoa, mimi sijui. Sio lazima utoe kwa sababu ni mimi niliyehubiri. Toa kwa mtumishi unayejua ni mtumishi wa Mungu. Fanya kitu kwake. Mungu akikugusa utume kwetu, sadaka yako tuma, lakini msisitizo wangu hauko hapo. Msisitizo wangu upo kwa wewe kufanya kitu kwa yule mtumishi ambaye unajua ni mtumishi wa Mungu. Fanya kitu kwake. Neno la Mungu linasema atoae hupokea. Fanya kitu.
Mama pito lake la miaka 12 pamoja na kuhusisha wataalamu mbalimbali hakupata msaada, ila alipogusa kilichomgusa Yesu, ghafla pito la miaka 12 likaisha hapo ghafla. Sasa Jumamosi ijayo tutaendelea, kwa sababu kilele cha somo hili tunahitaji kufika kwa Yeiro nyumbani kwake, kwa sababu hii safari ilikuwa ni ya kuelekea kwa Yeiro. Huyu mama ameingilia katikati. Jumamosi ijayo tutaendelea na hizi kanuni ni ndogo ndogo, lakini ni kubwa kiroho, za vitu vyote alivyokuwa akivifanya Yesu na alivyokuwa akivisema Yesu. Tutamalizia na hii habari ya huyu mama na tutaelekea na safari yetu ya kwenda nyumbani kwa Yeiro. Na hakika Mungu atakuonyesha mambo makuu na ya ajabu yaliyojificha kwenye hii habari, kwenye hii safari ya kuelekea nyumbani kwa Yeiro. Mungu akubariki sana. Wacha nikuombee. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji wa kipindi cha Taifa Imara. Asante kwa namna ambavyo unaendelea kumjenga, unaendelea kutujenga kimafundisho, kwa sababu kanisa imara linajengwa na mafundisho. Taifa imara linajengwa na mafundisho sahihi ya neno lako. Asante kwa maana msikilizaji huyu hatakuwa msikiaji tu, bali atakuwa mtendaji wa haya anayoyasikia, mafundisho haya anayoyapokea, atakuwa mtendaji wa neno na sio msikiaji tu. Ninaibariki kazi ya mikono yake, ninaibariki afya yake, ninaibariki nyumba yake, ninabariki watoto wake, ninabariki ofisi yake, ninabariki yale maono uliyompatia Yesu, ninayabariki hayo maono. Hataondoka duniani kabla ya kuyaona yakitukia yote waziwazi. Na ikiwa shetani amekuwa akimuonea, ninayafunga hayo maonevu kwa jina la Yesu. Iwe ni kwa njia ya magonjwa, ninayafunga hayo magonjwa na kuyaamuru yatoke, ya uache mwili wake mara moja. Iwe ni hasara kwenye kazi, kwenye biashara, ninaisimamisha hiyo roho ya hasara kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima wako, ninatangaza kufunguliwa kwa mbingu zilizo juu ya kichwa chako na ardhi iliyo chini ya miguu yako, vikakufungukie. Uwe na neema tele na baraka tele utakapofanyia kazi haya Roho Mtakatifu aliyekuwa akisema na sisi. Jina lako Yesu libarikiwe, maana wewe ni Mungu unayelitazama neno lako ili upate kulitimiza. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, lakini bado hauna uhakika na maisha yako baada ya kuondoka hapa duniani, au kwa maneno mengine, haujamruhusu Yesu aingie moyoni mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rudia maneno haya baada yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama uovu wangu, dhambi zangu na makosa yangu. Ninatubu. Ninaomba unisamehe. Ninaamini ulikuja duniani, ukateswa, ukafa, ukafufuka, ukapaa mbinguni, na utakuja tena kwa ajili yangu. Ninaufungua moyo wangu. Ingia ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Ninakushukuru kwa kuliandika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea salama katika safari yangu ya wokovu. Amen. Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taifa Imara la Kristo, ikiwa umerudia ukiri huu pamoja nasi, umeokoka. Karibu katika familia ya Kristo.
Ndugu msikilizaji, endapo una maswali, maoni au ungehitaji maombezi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari 0757274220, 0757274220.
Lakini pia kwa namba hizo unaweza ukatuma sadaka yako ili kuwezesha kipindi hiki kuendelea kuruka hewani kwa siku zijazo. Nambari ni 0757274220, 0757274220. Jina litakalotokea ni Gertrude Malia. Mungu akubariki sana.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa mafundisho zaidi. Jina ni Strong Nation Ministry. Karibu sana, mpaka wakati mwingine. Shalom.
Thank you, Jesus.